Soko mbili ya Marani na Kegogi ambayo itajengwa hapa Kitutu Chache North. Na hiyo ndio bottom up, hiyo ndio ya kuinua uchumi wa mtu mdogo. Hao wamama wataenda wauze pale mahali safi, mahali kuna ICT hub, lactation room, cold room na playing area ya watoto wadogo. Kwa hivyo mwisho kabisa, kwa sababu ya mvua, nataka tu niseme hivi. Wakati huu niseme tu nikimalizia, sisi kama serikali tunaheshimu kanisa. We respect the church. Tuko na heshima kubwa kwa kanisa. Na sisi hatuna ugomvi wowote, hatuna tetezi, hatuna mashindano baina ya serikali na kanisa. The government is not in competition with the church. The government is not in competition with any religious faith. The government sees the church as a complementary institution to support the welfare of the people. We see the church as a partner, a valuable partner to what the government is doing. Our objectives are the same. Kwa hivyo kanisa, wale wangetaka tuwasaidie kujenga kanisa kama Father Ignatius, tutawasaidia. Wale hawataki, tutaheshimu pia vile wamesema. Wale hawataki tutangaze, hatutatangaza. So we will respect what the church wants. There is no problem. Na hatuko katika mashindano. Kwa hivyo mimi nataka nikomee hapa kwa sababu ya wakati. Abantu ba minto Nyasaye abasesenye. Si namna hiyo. So wale watu wameketi pale hema pale nyuma, nasikia hawajatoa pesa. Sasa wakiongozwa na Nyakundi wakuja watoe pesa. Na wakikuja, rais alinituma na salamu ya milioni 2.5. Wapi makofi ya rais? Milioni ngapi? 2.5. Na mimi nikiwa naibu wake milioni 1.5. Wapi wale wengine watumalize hii biashara in 2 minutes? Mungu awabariki. Nikirudi.